بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443 katika darasa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق عبد المحسن البدر حفظه الله. Tuendelea na الباب الرابع في الدعاء والذكر، ما يقال عند القيام من النوم. أذكار na dua ambazo Muislamu huleta anapoamka kutoka katika usingizi. روى ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال: اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق، والجنة حق والنار حق والساعة حق ومحمد حق. اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت ولا إله غيرك. متفق عليه. قال: قوله أنت نور السماوات والأرض معناه ذو نور، أي خالقه. قيل نور الدنيا في الشمس والقمر، وقيل منور قلوب عباده المؤمنين بالهداية والمعرفة. وقوله قيوم السماوات والأرض أي القائم بأمرهما. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله ما يقال عند القيام من النوم. أورد المصنف رحمه الله في هذا الموضع ما يتعلق بما يقال عند القيام من النوم. Mwandishi rahimahullah ametaja katika sehemu hii yale yanayofungamana na adhkar anazozitamka Muislamu wakati anapoamka kutoka katika usingizi. وذكر رحمه الله بعض الأدعية والأذكار العظيمة الفاضلة التي تقال عند القيام من النوم. Hapa akataja baadhi ya dua na adhkar adhimu zilizo na ubora ndani yake ambazo husemwa wakati mtu anapoamka usingizini. ولعله والله أعلم بدأ بما يقال عند القيام من النوم لشرف الذكر والدعاء في ذلك الوقت وعظيم مكانته. Na huenda mwandishi rahimahullah wallahu a'lam ameanza na kutaja adhkar na adhiya zinazoletwa mtu anapoamka kutoka usingizini kwa sababu ya utukufu wa kumtaja Allah na kumuomba katika wakati huu, na cheo cha hii dhikri ya wakati huu kikubwa mbele ya Allah, kwa sababu ikizungumziwa hapa kuamka Tazama makini ya kusudiwa kuamka kwa ajili ya qiyamul layl, so ule wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku, sababu ndipo alipokuwa akiamka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ule wakati una utukufu mkubwa sana. وما يترتب عليه من الأجر العظيم والثواب الجزيل لمن يكرمه الله ويوفقه للعناية بالدعاء والذكر عند قيامه من نومه. Na yale yanayopatikana katika ajiri kubwa na thawabu kwa yule ambaye Allah atamkirimu na kumwafikisha kuwa na inaya na dua na kumtaja Allah anapoamka usingizini. والعبد إنما يوفق للعناية بالذكر عند قيامه واستيقاظه من نومه إذا كان مشتغلا بالذكر متحريا له في أوقاته الفاضلة. Na mja huwafikishwa katika kuwa na inaya na kujishughulisha na kumtaja Allah wakati anapoamka usingizini, ikiwa ye mwenyewe ajishughulisha na dhikr na kumtaja Allah, na achunga sana zile nyakati zilizo na ubora wa kumtaja Allah, akawa ni mwenye kujibidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajri ala lisanihi sahlan yasiran duna ana'in au mashaqqa, kwa kuona ulimi wake kwa usahali tumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka anapoamka kutoka katika usingizi wake. Subhanallah, ukijishughulisha na adhkar na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, ukiamka tu kutoka usingizini, kitu cha kwanza kabisa utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia kwa makini utakuta kuwa wengi sana katika watu wanapoamka usingizini hawakumbuki kumtaja Allah, wengi sana. Kitu cha kwanza atamka usingizini afikiria ima ni kama kwenda kujisaidia, ama kwenda kula, ama kwenda kufanya vile vitu vingine ambavyo vya kawaida kawaida, lakini mara nyingi ajisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala anapoamka, kwa sababu si jambo lake alilolizoea, si jambo lake analoishi nalo. Lakini ikiwa mtu aishi na adhkar, faman kana hadha da'buhu فإنه أول ما يستيقظ من النوم الذي هو بمثابة الموتة الصغرى يبادر إلى ذكر الله ويقبل على الذي طالما انشغل بذكره. Ikiwa mja ni kawaida yake kumtaja Allah kwa wingi, jambo la kwanza akiamka kutoka katika usingizi wake, ambao usingizi au kule kulala kwake ni kama kufa, ni kufa kudogo kule. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa atakimbilia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye wakati wote ameshughulishwa kumtaja. Akitembea amtaja, akiwa peke yake amtaja, ana wirdi yake yaumi kwa siku, pengine na Quran kiasi fulani mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumsalia Mtume sallam, katika kuleta adhkar sabah wal masaa, adhkar an-naum, na kila sehemu ambayo kuna dhikri imewekwa kisheria ajibidisha kuileta. Huyu atakumbuka kufanya adhkar. ثم هو أيضا دخل في نومه على ذكر الله. Tizama, huyu ameingia katika usingizi wake pia kwa kumtaja Allah, bimaana alifanya adhkar an-naum. Fatakunu yaqadhatuhu kadhalika, kwa kuamka kwake kutakuwa hivyo hivyo. وهذا كله من الشرف العظيم والخير الكثير الذي يناله العبد بذكره لربه سبحانه وتعالى. Utukufu mkubwa huu ambao hupata mja aliyejizoesha kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jiulize nafsi yako, ni kipi kinachokuzuia wewe kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani? Yani ikiwa kuna ibada sahali katika ibada nyingi unazifanya ni ibada ya dhikr, kwa sababu kinachofanya ni ulimi, Ulimi hauchoki, unajua katika kiungo cha mwanadamu ambacho hakichoki. Kwa mfano mguu, jaribu kutembea, tembea we, utajikuta ule mguu mwisho wa uma au miguu ya uma, ukikaa wataka kukandwa. Ama fanya mazoezi ya mkono yoyote, kama ni chuma beba ama nini, vituko vote vya watu wafanya, utasikia mara moja fanya nini, ushachoka. Tumbo uchoka, kiuno uchoka, shingo huchoka, ila ulimi aweza kukaa mtu akapiga gumzo kuanzia usiku mpaka asubuhi. Siku ya pili haamki, misuli ya ulimi ya uma. Ama niambie mtu hapa misuli yake ya ulimi ya muuma hapa, mmoja aseme hivi, au atakuja na kituko ambacho hakijatokea. Ushawahi kujiuliza ile jambo? Ushawahi siku moja kujiuliza, mbona huu ulimi hauchoki huu? Unena tu, nena tu. Aweza kaa mtu na mwenzake akapiga gumzo, wallahi siku nzima apiga gumzo tu, kimaliza wewe leta, kimaliza kisa hiki aleta kingine hivi. Hakuna wakati atakuwa sema mimi sasa ninachoka. Yani labda achoke kitu kingine, achoke akili, achoke macho kwa kukaa macho sana, labda achoke mwili, lakini huu ulimi, subhana rabbikal khallaq, ameumba Allah, hauchoki. Ulimi hauchoki kabisa. Kwa hiyo kitu gani ambacho cha kuzuia kutumia kiungo hiki katika kumtaja Mola wako, wakati ni jambo sahali sana? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kamswalia Mtume sallam, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Ukiwa peke yako watembea, huna mtu ambaye wazungumza naye, mtaje Allah kwa wingi. Kabla ya kulala soma adhkar, adhkar as-sabah, adhkar al-masa. Ukiwa uingia nyumbani kwako mtaje Allah, ikiwa watoka mtaje Allah. Ukiwa nyumbani weka nafasi sehemu ya kusoma Quran ndani ya nyumba yako, hata kama ni juzuu moja kwa siku moja tu, yalla uwezi nusu, usiwache nyumba iwe imeamirishwa na kisomo cha kusoma kitabu cha Allah. Haya mambo utayaona ni sahali sana wallah, lakini ukitaka kujua kuwa bila ya taufiki ya Allah mambo hayendi, tizama adhkar tu. Utakuta wengi katika watu aweza kusengenya yeye usiku mzima, lakini kumtaja Allah la, kumbali kabisa. Wa min amarat wa alamat inayati al-abd bi dhikri Allah subhanahu wa ta'ala annahu idha istayqadha min nawmihi badara ila dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kujijua kuwa wewe mtaja Allah, uko nafasi nzuri kiasi, wajaribu, sababu hakuna mtu yuko kamili. Jiangalie unapoamka usingizini. Ikiwa unapoamka usingizini jambo la kwanza unaloanza nalo ni kumtaja Allah, wallahi uko kwenye neema kubwa sana. Hiyo ni taufiki kubwa Allah amekupa. Jiangalie mwenyewe, kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira. Jiangalie, je, mimi nikilala usingizi wakati wote, nikiamka nasema alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Jambo la kwanza kukumbuka kumtaja Allah. Wallahi hiyo ni alama kubwa ya kuwa wewe una inaya na kumtaja Mola wako. Wala siyama idha kana hadha adh-dhikr mutadamminan al-kalimat al-arba'a allati hiya ahabbu al-kalam ila Allah subhanahu wa ta'ala. Haswa haswa ile dhikri ikiwa imekusanya yale maneno manne yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ala wa hiya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ana risala ndogo hii, ndogo waweza kuitia mfukoni, yaitwa Fadhailul Kalimat al-Arba'a. Hapo chini katika hashi ameitaja hii risala. Biidhnillah ukiisoma itakusaidia sana Katika kufahamu mwanzo maana yake hizi adhkar, na pengine itakupa himma ya kuzitamka kwa wingi sana. Kwani hivi wewe wapungukiwa nini kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar? Mtume sallam asema hizi kalima nne khairun min ad-dunya wama fiha, khairun mimma tala'at alayhi ash-shams. Bimaana sasa hivi ukisema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, hizi kalima nne wewe umepata ajiri bora kuliko hii dunia na vilivyomo ndani yake, katika mali watu walionayo na katika kila walichokuwa nacho katika hii dunia. Maneno manne tu. ايش قيمة الدنيا هذه? Hii dunia ina kima gani ikiwa maneno manne tu ushaimaliza? Tena bora zaidi kuliko hii dunia au mafia. Saadi sio? Taib, kwa nini yani mtu afanye upungufu katika hili? Ushajiuliza kwa mfano, hamna wewe kwa siku ukikisia waleta hizi dhikr mara ngapi? Ukikisia tu kwa mfano, sikwambia uweke idadi maalum, sema ukikisia tu ufanye mara ngapi? Wallahi ikiwa wewe humswalii Mtume sallam na kuleta hizi adhkar kwa wingi, kwa wingi, namaanisha nini kwa wingi? Yani aqal shay yani bil alaf, simaanishi kwa 100 ama 200 yani aqal shay mathalan salatu an-nabi akthar min 1000 marra. Kwa mfano ukijiangalia ukijiona uko chini, ujue kuna masaa mingi wayapoteza katika mambo ambayo hayana maana. Kwa sababu ukichunguza vizuri, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, haichukui sekunde ngapi? 5. Haichukui. Kwa ikiwa wewe ni mwingi wa kukariri kwa mfano dhikr kama hii, na hakika kuna masaa mawili matatu wa hakuna kazi ya kufanya, waweza kuzileta mara ngapi hizi dhikr? Utakuta kuwa yapita elfu. Sio nifahamu, yapita maelfu, sababu haichukui muda mrefu. Lakini sasa ukijiona kuwa hata 100 pia mtu afiki zile za adhkar sabah wal masaa, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallama ataja fadhila kubwa za ule mwenye kusema mara 100 hii dhikr, kuwa hakuna yeyote siku ya kiyama atakuja na amal mfano wa yeye isipokuwa alifanya kama hiyo na ziada. Billah alayki, yaweza kupita siku mpaka siku ya pili mtu alete dhikr la ilaha illa Allah. Yapita alfajiri mpaka alfajiri ya pili mtu hajasema la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in mara 100 peke yake. Ya'jizu al-insan fi'la hadha. Lakini masha Allah, lau kama utaanza kutaja mpira hapa, mtu aweza kuwa anajishughulisha na mambo kipuzi kama hayo, aweza kukupa tarehe ya mchezaji na kwenda wapi, anunuliwa kule na bei yake, anyoa bei gani, jazi yake sijui avaa namba ngapi, sijui yote atakwambia. Hanyamazi bwana. Basi na kuna mengine sijakutajia nayaweka hapa. Twamnunua yule, unajua? Ununua nani wewe? Kabeji huwezi kununua hapa sokoni. Pengine alala haja, atamani kula hana chakula. Nunua nani wewe? Nunua watu. Tunamnunua safari yule, tunaona zungumza pale pa kutawadha pale. Jamaa tawadha anunua wachezaji. Wallahi ya akhi, saa nyingine ukiketi wasikia awamu, sallallahu alaihi wasallam. Tumnunua tumuuza. Kwani tomato hizi. Lakini ndio mazungumzo yao. Lakini ukija katika upande wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tuna upungufu mkubwa mno. Wama ubarri'u nafsi, sote tuna upungufu mkubwa sana. Na wewe jichunguze utaliona ili jambo, utaliona. Jiangalie ni muda gani we hukaa mtu amfunga mdomo basi la ilaha illallah pia inaweza kuwa ndo mauti yaja, huwezi kujua. Mwanzo hii kalima tauhid la ilaha illallah ndio ifanye iko na wewe maisha yako daima, sababu hujui wakati gani mauti yatakufikia. Basi yakakufikia na unasema la ilaha illa Allah, hiyo ndio neno lako la mwisho. Funga mdomo mpaka mdomo anuka bwana.
Akizungumza baba vipi huko? Alikuwa afanya tadhkar. Na wengi ukiwaona tembea barabarani kama ambaye afanya adhkar, kumbe azungumza shida zake. Unaweza kumwona mtu barabarani kumbe balaa gani bwana, sijala mimi, sijui nitapata nini. Yani si ati afanya adhkar, ana shida zake, azungumza na nafsi yake tu. Leo mtapata tabu ikiwa utakuwa mbali na kumtaa. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ma'ishatan dhanka, utaishi maisha ya dhiki. Na huku ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, kimtaja Allah wallahi wapata utulivu wa ajabu, moyo wako baridi, raha kabisa. فإن هذه الكلمات من أهم الكلمات التي ينبغي أن يبادر المرء إليها إذا قام من نومه. كلمة kama hizi ni miongoni mwa kalimat muhimu sana ambazo mja atakana azikimbilie anapoamka usingizini. Waman kanat hadhihi sifatuhu, na yule ambaye sifa yake iko hivi, fala shakka anna du'aahu mustajab, kuna shaka kuwa dua yake ni yenye kukubaliwa. Tutaiona hiyo dhikra ambayo pia imekusanya hizi subhanallah, alhamdulillah, Allah, Allahu akbar. Qala wa salatuhu maqbula wastighfaruhu mustajab, na sala yake akiswali yakubaliwa, na istighfari yake akileta yakubaliwa, kama sayati fi hadithi Ubada radhiyallahu anhu. Takuja huko mbele katika hadithi ya Ubada. Wa hadha kulluhu yadullu ala sharafi dhikri wa makanatihi fi hadha alwaqt. Yote hii yaonyesha utukufu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu mkubwa sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kama watu wangejishughulisha na kumtaja Allah, mambo mengi sana yangeondoka. Hii kusengenya sengenya, hii kuchukua umbea kupeleka huku na huku, hii mambo ya fulani yule hivi na fulani yule hivi, mengi yangepungua. Waweza kuona hata tulab ilm watu wamekaa, wallahi kuna masala ambao wengi katika watu hawazingatii. Watu waweza kusengenya kwa madai ya aljarh wa ta'dil. Jarh wa ta'dil ni haki, lakini kwa kadri yake. Lakini mtu akaingia katika kumzungumza mtu mpaka mzungumza na yule mke wake na yule mtoto wake na yule kadha na yule kadha na yule biashara yake, mambo ambayo hayahusiani kabisa na lile swala, wala hajali. Ni balaa. Yatosheleza kuwa mtu amekuuliza huyu fulani, ala, yule hafai kumsikiliza kwa sababu mwanachuoni fulani amesema kadha wa kadha wa kadha, alhamdulillah, khalas intahina. Sasa jishughulishe na mambo mengine. Lakini pale kutoe kwa gumzo hilo ajabu. Ukimwambia tu fanya adhkar, ashakasirika. Unaona? Ikawa muda mrefu kama upoteza katika mambo ambayo hayana dharura. Nenda katika at-Tarikh al-Kabir lil-Imam al-Bukhari rahimahullah, na kaisome, uangalie namna gani Imam Bukhari alikuwa akizungumza watu. Qala fulanun anhu kadha, kana mjanja mwerevu. Al-Imam al-Bukhari asema mimi nasema qala fulanun anhu kadha wa qala fulanun anhu kadha wa qala fulanun anhu kadha, na fulana asema kadha, wattahamahu fulan bikadha, na akizungumza fihi nadhara sakata anhu. Ukiona mtu azungumza hivyo ujue ashaanguka. Lakini ili wara waliokuwa nao ya ajabu sana, wara ya salafu salih ya ajabu sana. Mtu yastarsil fi alkalam fi nnas, mpaka mtu aingie katika ardhi ya mtu, aingie katika nini. La, kila kitu kimepewa nafasi katika sheria kwa kadri yake, kwa kiwango chake, si kupita mipaka. Semeni kwa sababu liko hili kwa baadhi ya tulab alilm. طيب فلان مجروح خلاص انتهينا الحمد لله, mwanachuoni fulani amzungumza خلاص انتهينا, situshughulishe sana.
Ukija katika upande sasa wa ibada na adhkar, na hapa ndio tutakana tuzidishe zaidi zaidi zaidi. Na hili hatusemi tufunge milango aljarh wa ta'dil, la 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 la, hii ni katika dini, lakini kwa kiwango ambacho sheria imekubali, si zaidi ya hapo, sababu ni dini pia, na dini imeweka mipaka yake. Kwa hivyo Allah Allah ya ikhwani, Allah Allah, watu wakithirishe sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkar ni nyingi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fi almizan, habibatani arrahman, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Mtu pia hii yoshindwa nayo. Ahabbu alkalam ila Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Leta hizo adhkar. Kanzu min kunuz aljanna, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Kwa hizo adhkar yatakana mtu akithirishe sana. Na wewe kithirisha hizo adhkar, utajiona namna gani Allah akufanyie wepesi ibada zako. Hata ibada ya swala ya nyepesi kwako, ibada ya kufunga nyepesi kwako, ibada yoyote itakuwa sahali kwako maadamu wewe ni mwingi wa kumtaja Allah. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Yule bwana alikuja akasema kuwa sheria zimemshinda, mambo yamekuwa mengi. Mtume sana akamwelekeza katika nini? Dhikr. Sababu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala yasaidia katika kila jambo. Na ndiyo maana Musa alayhi salatu wassalam akataka usaidizi wa ndugu yake Harun. Kwa nini? Kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Kumbushane katika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali swala haikuwekwa isipokuwa kwa ajili ya kumtaja Allah. Wa aqimis salata lidhikri. Naam. Hii hadithi tutakuja kuieleza insha Allah, pamoja na kuwa hakueleza kwa kirefu, sababu Sheikh hafidhahullah ana risala kwa jina al-Maqalatu al-Mufida, tuliwahi kuisoma hapo mwanzo mpaka mwisho, inaosherehesha hii hadithi. Kwa hapa atagusia gusia, kisha ataturejesha katika ile risala yake al-Maqalatu al-Mufida sharh hadith jami' fi al-aqida. Na ile risala tuliisomesha hapa nafikiri si kitambo, mwaka jana, alhamdulillah, ambaye wataka aweza kurejelea risala nzima azungumzia kuhusu hii dhikr. Kwa tutagusia gusia tu inshallah biidhnillah kidogo, kisha tusonge mbele. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.